Awali ya yote nipende kuwashukuru sana waandishi wa habari kwa kuhudhuria tukio hili ambalo ni la kihistoria. Kwa nini la kihistoria? Kwa sababu moja, leo tumekuja kupiga mnada jezi zile ambazo zilienda kuzinduliwa juu ya mlima wa Kilimanjaro, ambayo ilikuwa ni klabu ya kwanza Tanzania na duniani kuzindua jezi juu ya mlima wa Kilimanjaro. Na Simba kwa kuzingatia umuhimu wa wiki hii ya Simba, tukaona ni muhimu sana tuhakikishe kwamba tunazipiga mnada jezi hizi na mapato yake yaende kusaidia hospitali ya Muhimbili inapojenga wodi ya kina mama na pia hospitali ya Mnazi Mmoja kule Zanzibar. Na tunashukuru kwamba tumeweza kupata jumla ya shilingi milioni 29 kutokana na mnada wa jezi hizi ambazo ziko na majina ya viongozi wa Tanzania, lakini na kibegi ambacho kilipandisha jezi hizi kwenda juu ya mlima wa Kilimanjaro. Walioshinda bid hizi watakabidhiwa jezi zao rasmi siku ya Simba Day tarehe 6 mwezi wa 8. Na pia niweze kusema kwamba sio fedha hizi tu ambazo tunalenga kuzipata, lakini wale wote wanaingia kwa kutumia tiketi za Platinum ambazo mnakumbuka kwamba zimeshaisha, nusu ya mapato yale, maana yake ni kwamba shilingi 100,000 kwa kila anaingia kwenye Platinum, nayo inaenda kujaziliza mfuko wa kusaidia ujenzi wa wadi ya kina mama. Kwa tunaamini kabisa tutaweza kupata zaidi ya shilingi milioni 38 hadi milioni 40 kwa ajili ya kazi hii. Hii ni hatua kubwa sana, na nirudie tena kuwashukuru sana waandishi wa habari kwa sababu wengi wenu nikiwaangalia na wakumbuka tulienda wote Marangu na wengi mliweza kupanda hadi Mandara ambao si haba. Marangu ni chini ya mlima Kilimanjaro, kwa na nyinyi pia mlipanda mlima Kilimanjaro lakini hamkufika kileleni. Niwashukuru sana, asanteni sana. Simba imekuwa ni klabu ambayo kwanza niwaambieni tu umri wa wafanyakazi wa Simba ukiweka kwa wastani au jamaa na miaka 27 ukitumia wastani wa wafanyakazi. Kwa hiyo ni club iliyoajiri vijana wengi sana. Na vijana ni watu wenye mawazo. Kwa hiyo mnapokaa, mnapodiscuss, yanakuja mawazo. Hivi hizi jezi kwa nini tusipige mnada? Unaona, kwa ni concept hivyo. Kwa hiyo ilizaliwa na staff wa Simba ambao walileta mawazo na tukaona sio wazo baya sana, kwa sababu wiki ya Simba ni wiki ya kurudi kwa jamii. Tukaona pia zoezi hili tulifanye kwenye wiki hii. Kwa hiyo nieleze wazi kwamba ni wazo la wafanyakazi wa Simba kusema kwamba tupige mnada. Na pia tushukuru mashabiki wa Simba kwa sababu ukiona kama kundi kama la Simba Makini ni kundi la WhatsApp. Kwa hiyo wao wamejichanga kusema watanunua jezi ya speaker wa Tanzania kwa milioni 2.5. Na mmeona hata wale walioshindwa na Majapa kwenye kibegi walikuwa ni Friends of Simba, walikuwa kwenye milioni 2, Majapa akanunua kwa milioni 2.5. Kwa hiyo nadhani hii inaashiria kwamba vilabu vyetu vikiamua kutumia nguvu ya wapenzi na wanachama wake tunaweza tukafanya vizuri sana. Na zoezi hili pia tungelipa muda mrefu na mimi tungeweza kuwa tumepata kiwango kikubwa zaidi, na tunaamini haya ndio mambo ya kujifunza kwa ajili ya mwaka ujao. Okay, kabla Simba Day kunakuwa kuna wiki ya Simba, na wiki ya Simba inakuwa na matukio mengi sana. Moja kati ya kazi zinafanyika kwenye wiki ya Simba ni kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo tunabuni njia gani tunatumia kurudisha kwa jamii. Kwa moja, nadhani mlishuhudia uchangiaji wa damu uliofanyika siku ya kwanza, na wale ambao leo hii mlienda kwenye Sinza shule maalum ya watoto ya Sinza Mchanganyiko, mmeona tumeenda kutoa misaada. Kwa hiyo pia hili litakuwa endelevu wakati wa wiki ya Simba. Kwa tunaamini kabisa, ndio maana nasema kwamba kama mwaka huu tumepata milioni 29 kwa mnada huu uliofanyika live, lengo letu mwaka kesho ni kudabo. Kwa tuende mwaka kesho tufanye milioni 60 kwa mnada, na tunaamini tutakuwa na ubunifu mwingine mwingi zaidi kuifanya tuifikie milioni 60, labda kutoa taarifa mapema zaidi kwa makundi mengi zaidi ili tuweze kutunisha mfuko huu ambao tulikuwa tunafanya wakati wa wiki ya Simba.
Naam, Sio kwanza hongereni kwa jambo kubwa ambalo mmelianza, lakini swali langu, kuna jezi hapo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambayo pia imenunuliwa na shabiki. Swali langu, pengine kuna idea yoyote ya kuweza kukabidhi jezi kwa Mheshimiwa Rais physically kwenda kumpelekea katika wiki hii ya Simba?
Nikushukuru nyinyi, mna nguvu iliyopitiliza. Sijui kama mnaijua hiyo nguvu. Hivi mnaitambua hiyo nguvu? Nyinyi ndio mliofanya kibegi kiwe maarufu, wala sio sisi. Mnatambua hilo eh? Ni nyinyi. Kwa hiyo pia wazo lako hilo jema kabisa linaweza likapelekea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan akasign jezi na tukampelekea. Nimeeleza wazi kwamba mkurugenzi mkuu wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili Profesa Janabi alinitumia message na nikaisoma. Profesa Janabi anasema kwamba jezi hizi zisainiwe na hao viongozi kwa wiki hii. Kwa nadhani pia mnaweza kaona hata walionunua wanaweza kujikuta zina thamani kiasi gani. Na siku chache zijazo tutaeleza ni nani tumemwalika. Kwa kuna mtu inawezekana mgeni rasmi akamsainia pale live jezi ambayo alinunua. Kwa nadhani hayo mawazo kama ya kwenu yataendelea kuongeza sana thamani ya vitu kama hivi tunavyofanya. Ubunifu wa kuchangiza hela kutoka kwenye jamii kwa ajili ya shughuli maalum. Onyesha kwamba Simba tunatumia, hakuna neno zuri la Kiswahili kwa sasa, lakini naamini sisi Waswahili na Watanzania ni wazuri kwenye kutafuta maana. Nitatumia neno la Kiingereza linaitwa crowdsourcing, yani unapata mawazo kutoka kwa jamii, unakirusha kitu alafu watu wanakuchangia mawazo. Niseme wazi leo hii mbele ya waandishi wa habari, wachezaji wetu kwa ujumla watapiga mnada jezi moja siku ya Simba Day kutunisha hela nyingine za mfuko huu. Ili wazo limetoka kwa nani jamani? Kwa mwandishi wa habari yule pale Isike. Ehe. Kwa wazo la Isike Simba inaenda kulitekeleza siku ya Simba Day, wachezaji wakitambulishwa, na tutachagua mchezaji gani watu watataka aende apige mnada jezi, na tunaamini itanunuliwa kwa bei kubwa sana, na tutaanza kuitangaza kwamba mchezaji atanadi jezi pale uwanjani ili tukaribishe makampuni na mshindi atapewa zawadi pale. Na naamini kingine Isike ni kuongezee, tutatengeneza kibegi part 2. Hiki si kimenunuliwa na Majapa. Kwa kutakuwa na mchezaji mmoja atanadi kibegi na mwingine atanadi jezi. Twende tunishe, sio sisi, ni nyinyi sasa. Nyinyi si ndio jamii? Na Simba mara zote tutakuwa ni club ambayo mawazo yake yako wazi kabisa. Yeah. Kwanza kibegi hicho part 2 ambacho ndio kimetolewa wazo kwamba kitaenda kupigwa nacho mnada live kwenye watu milioni, watu 60,000. Hicho kibegi part 2 nadhani kitajulikana kesho kina nini. Na nieleze wazi hapa leo kutakuwa na kibegi part 3 ambacho kitamzindua mtu mmoja mkubwa sana kwenye nchi hii. Kwa tukae mkao wa kula wiki hii, kuna vitu vingi sana vinakuja. Part 2 kesho, part 3 kesho kutwa. Asanteni sana.
Asante sana. Habari ya saizi waandishi wa habari. Mimi kwa majina naitwa Dr. Rachel Mhavile, ni mkurugenzi wa upasuaji Hospitali ya Taifa Muhimbili, lakini niko hapa kwa niaba ya bosi wangu mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili Profesa Mohamed Janabi. Kwanza tunashukuru sana kwa CEO wa Simba kutushirikisha katika hili zoezi na kuona umuhimu wa afya ya mama na mtoto. Kama mnavyojua, kama malengo yetu ya milenia ambavyo yanataka tu focus kwenye masuala ya mama na mtoto. Lakini ishu kubwa hapa kwetu sisi, naomba kidogo ni msahihishe CEO, si wodi ya kina mama bali ni chumba cha upasuaji cha wakina mama. Kwa hiyo ni upasuaji wa kawaida, upasuaji wa dharura. Chumba kipo ambacho kinatumika sasa hivi, lakini sasa kwa sababu hospitali za rufaa za mkoa zimeboreshwa, kwa hiyo sasa na sisi tunatakiwa tuongeze viwango vya namna ambavyo tunaweza tukawahudumia hawa wamama Na watoto wanaozaliwa ambao inatakiwa katika kiwango cha juu sana, kwa sababu tunapata kesi ambazo zinakuwa zimeletwa kwetu za wamama ambao wanazaa watoto ambao ni wadogo sana, chini ya kilo 1, gramu 700, gramu 800, ambao wanahitaji uangalizi wa karibu zaidi. Kwa hiyo hii niseme ni theater kwa lugha ya kigeni, theater ya wakina mama ni imelenga kuwa na ICU ndani yake, ICU ya wamama wenyewe, ICU ya watoto wachanga wanaozaliwa, lakini kuwe kuna sehemu ya utasishaji, meaning kwamba sterilization ya vifaa ambavyo vinatumika kwenye ile sehemu pale. Pia kuwe kuna sehemu kubwa ambapo za wamama kama angalau 6 kwa mara moja wanaweza kaandaliwa kabla ya kwenda kwenye vyumba vya upasuaji, na pia kutakuwa kuna sehemu ambapo wababa au wenza wanaweza wakaenda kuwaona watoto wao ambao wamezaliwa kabla mama hawajatoka kule theater. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinakuja ni kizuri, ni kikubwa, na kama mnavyofahamu Profesa Janabi na timu yake yote ya management amekuwa akijaribu kuboresha huduma, kuboresha mazingira kama mnavyoona kuanzia pale getini unapoingilia, mawodini, lakini sasa ameangalia zaidi twende mpaka kwenye vyumba vya upasuaji, na hapo hii yote tunatumia mapato yetu ya ndani. Lakini tunawashukuru sana CEO wa Simba na timu yake nzima, wameamua kutuona kwamba sisi ni watu mojawapo ambao tunaweza tukawa wanufaika wa kile kidogo, ikawa sehemu ya mpango mzima wa sisi kuweza kufanya nini, kutengeneza au kujenga hii sehemu mpya ya chumba cha upasuaji wa kina mama.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!